Tumekuja kwa ajili ya kuendelea kuyazungumza yale ya kihabari ambayo yamepewa uzito kwenye wino mzito.
Mm.
Yapo mengine kwenye mitandao huko, yapo mengine magazetini, yapo mengine umekutana nayo kwenye mitandao yako unayotumia huko sehemu mbalimbali.
Ndio. Mm.
Sasa sisi hapa tunayakusanya yote na tunayazungumza kwa pamoja, tukiangazia moja baada ya jingine. Bwana shwari, sikusalimia kumbe ndugu yangu.
Mm. Tushasalimiana.
Hatujasalimiana hapa hewani bwana.
Ah,
Kama watu wasikie kwamba tuwasema mbona anachukiana.
mjomba tumesalimiana bwana.
Najua tunagombania mambo mengi ya kuokota, lakini hatuwezi kuwa na uhasama kiasi hicho. Tusalimiane kabisa kazini, haiwezekani.
Nagombania mambo gani?
Najua tuna ugomvi mkubwa kwenye masuala ya kuokota, yani tunapambania haya maisha, lakini lazima tusalimiane.
Tunaweza tukawa rafiki kule mambo mengi sio kuna kokota.
Lakini lazima tusalimiane bana. Kwenye kuokota hatuwezi kuwa rafiki, yani lazima tutazungukana, lakini
Jamaa umeongea kwa hisia sana.
kwenye kuokota hatuwezi kuwa marafiki, lakini hapo hii sifanye tusalimiane, yani tutasalimiana wakati huo tukiendelea kuindana.
Pale pale nimejisikia vibaya.
Bwana sasa magazeti bwana, kwanza nimeona issue moja hapa.
Eh.
Hivi mchungu, kuna uhusiano gani kati ya mwisho wa mwaka na ajali? Unajua tunazungumza kama masiara, lakini toka tumeanza hii wiki tunaripoti matukio ya ajali.
Mm.
Nimeona ajali nyingine, mabasi mawili yamegongana jana juzi tarehe 23 usiku, ambayo hii ilikuwa imetokea nadhani ni Morogoro, ambapo usiku wa Novemba 23 uliandika ukurasa mwingine wa majonzi katika barabara kuu ya Morogoro Iringa baada ya ajali kuua watu watatu na kujeruhi wengine watano katika eneo la Ngapa huko Mikumi.
Afu ni mwisho wa mwaka. Mm. Mm.
Sasa sio ajali ya kwanza kuripoti kwa hivi karibuni, ikanipa sasa mawazo yale ambayo kwa tunazungumza kama nadharia kwamba
Mm. Zamani kwamba mwisho wa usisafiri bwana.
kuna uhusiano gani wa mwisho wa mwaka na ajali?
Mm.
Ni uzembe au ni kupunguza umakini au ni kweli kuna uhusiano wa kichwa wanachofikiria wananchi? Sababu haiwezekani. Sawa, kila siku kuna ajali, lakini ikifika mwisho wa mwaka ni kama kuna kaspidi fulani kanaongezeka ka ajali.
Mm. Mm.
Hii tukae nayo kama tafakuri tu.
Mm. Mm.
Lakini tutoe pole kwa watu ambao wamekumbwa na ajali kwa kipindi cha hivi karibuni, lakini tusisitize umakini.
Mm. Mm.
Umakini. Najua kipindi hiki watu wengi kuna mtu alikuwa gari lake ajalisafirisha maeneo sehemu ndefu, sasa ndo anawaza kulipiga service kidogo alafu aingie nalo mkoani, aingie nalo Moshi, Arusha, Mwanza, wapi.
Mm. Aingie nao Moshi au Mbeya. Mm.
Sasa umakini ni muhimu kwa sababu yanaweza kutokea. Kwa makini, kagua usafiri.
Kabisa kabisa. Mm.
Kama haiwezekani, kama hujawahi kutumia, una experience ya kusafiri na gari yako kwenda mkoani,
Acha.
Mm.
Acha.
hakuna ulazima. Acha, panda gari ya abiria, utafika kwenu.
Acha. Ndio. Mm.
Utafika, yes.
Utafika tu.
Mimi nakubaliana na wewe.
Na cha msingi ufike.
Utafika nyumbani salama kabisa, wala usiwe.
Mm. Unajua wengine tatizo mjomba, wanataka kusema huu ndo wakati wa kuonyesha ana gari.
Sasa hiyo ni mbaya. Mwaka mzima
Ehe, sasa
Mm. Nyumbani sasa.
hujasafiri.
si wanarudi Matombo Morogoro, wanarudi pale Moshi Kilimanjaro, anataka kaonyeshe na yeye ana gari.
Kwenye ndio. Mm. Nimejipata.
Nimejipata.
Mm.
Ehe, kwa sasa anataka atoke hapa na gari Dar es Salaam, alafu hana uzoefu. Uzoefu wake kutoka Kimara kuja Posta kila siku. Mm.
Hatari kweli kweli. Poleni sana bwana. Sasa taarifa nyingine ambazo tunazo na jana zimezungumzwa sana bwana, wale washtakiwa vijana waliohusika kwenye yale yaliyojiri 29 na 30 na kuendelea pale wakakamatwa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Tunaweza kusema wengi wao wameachiwa jana, sababu
Yeah, yes.
Mm.
zaidi ya 200 wameachiwa katika maeneo mbalimbali
Mm.
Maeneo mbalimbali, yes. Mm.
hapa mjini.
Mm.
Kwa Dar es Salaam niliona karibu wote, mmoja ndo alirudishwa, ambayo kesi yake itaendelea tena nadhani kwenye Disemba 8 hivi, lakini wengine pia wengi
Mhm. Mm. Mm. Si ndio ile nimeona kama ule wakati wanatoka zile mmoja kama ka ndio ile kumbe Dar es Salaam ile.
akarudishwa kwa tena Dar es Salaam ile.
Mm.
Kwa hiyo wengi wameachiwa. Na hii tukumbushe tu inatokana na ile kauli pia ya Mheshimiwa Rais
Mm.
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 aliyozungumza wakati anafungua bunge kwamba DPP aangalie wale ambao walikuwa kwenye zile vurugu kwa kufuata mkumbo.
Okay.
Kashauri kwamba DPP aanze kukagua sasa nani yuko hapa na ajui kwa nini yuko hapa. Kwa jana maeneo mengi DPP alipeleka ile taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na hiyo kesi kwa hawa ambao wameachiwa na wapo uraiani.
Nilikuwa naangalia ile video watu wanakumbatiana pale nini.
Wapo uraiani, maisha yao yanaendelea. Wana la kujifunza pia. Kila sehemu lazima ujifunze jambo.
Niwahi, kuna la kujifunza. Kuna la kujifunza.
Kuna la kujifunza pia kwao na kwetu pia tulikuwa tunafuatilia.
Tuishie tu hapo.
Yaani kwetu sisi tuna la kujifunza pia kwao, na wao wana la kujifunza pia.
Mambo yasiwe mengi. Oh, unasema nini?
Kwingineko bwana, Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba jana alikuwa akizungumza akifanya ziara Ubungo hapo.
Ndio. Dar es Salaam hiyo.
Hapa Dar es Salaam Ubungo.
Ndio.
Alizungumza mambo mengi sana, lakini jambo la kwanza ni kutoa kauli ya serikali ambayo imetolewa na rais kuhusu sikukuu ya uhuru ambayo itakuwepo kama sikukuu, lakini maadhimisho hayatakuwepo.
Ndio. Tarehe 9 hakutakuwepo. Hiyo ni tarehe 9 Disemba sasa.
Tarehe 9 Disemba kutakuwa na yale maadhimisho tuliyozoea ya kushuhudia mambo gwaride na
Gwaride,
Gwaride nini, hafla fulani hivi.
nini, hakutakuwa na hiyo hafla. Kwa hiyo badala yake fedha ambayo ilikuwa itumike hapo sasa inakwenda moja kwa moja kurekebisha miundombinu iliyoharibiwa kwenye zile vurugu za 29 na 30 Oktoba.
Kwa hiyo unapofika 9 Disemba
Kutakuwa na
hakutakuwa na ile sherehe, yes, tutumie hivyo, sherehe
sherehe, hafla.
kwa kama wewe upo kwenye ofisi huko ulishashona kitenge chako au ulishaandika bajeti.
ambayo tumekuwa una cha sherehe ulishajiandaa.
Ulishaandika bajeti kwamba nawasilisha hapa milioni 300 za vitenge ya wafanyakazi wangu. Sikiliza, hatutoi hiyo hela au pati hiyo hela.
Nimekusoma, nimekuelewa. Hiyo chuma imedunda hiyo. Hiyo hela imekula kwako.
Hiyo hela inakwenda kurekebisha miundombinu.
Kama ulishaagiza kutoka China,
Kama ushaagiza kutoka China, container lipo njiani,
Kwa hiyo huyu mtu ameingia hasara.
imekula kwako mzee.
tupe hela tukajenge barabara.
Alafu uliziagiza simeandika 2025.
25.
Unajua watu wanaagiza kabisa, anajua kuna vile vitenge vya hii ofisi fulani, labda EATV watavaa hivi siku hiyo na nini, tunaenda
Niwekee mzigo.
Hiyo
pale kwenye sherehe.
2025 tarehe 9 Disemba.
Sasa ushaandika 25, alafu mzigo utokea China.
Alafu bado mwezi mmoja mpaka mwisho.
Kiherehere kimekuponza.
Ama mambo anakwenda kwa wote. Kuna mtu pia mama ntilia alikuwa akivizia hiyo siku ndo apige hela yake nzuri kwa ajili ya sikukuu.
Lakini hata bora hao.
Au bora au anakuwa
Kidogo. Lakini mjomba ameagiza na suti kama hivyo.
container liko pale.
9 Disemba imekulamba.
Cha Disemba hiyo.
Bwana, hebu tumsikie lakini sio?
Tumsikilize Mwigulu Lameck Nchemba akizungumza hiyo.
Tumsikie. Kwenye mantiki sisi tumezungumza kwenye lugha nyingine lakini huyu hapa. Jamaa simpati
Tutamsikia pata nafasi nzuri, lakini ni alikuwa akizungumza jana pale Ubungo ambapo amefanya ziara pale kukagua pia. Unajua pale Ubungo ni maeneo pia ambayo yaliguswa
Yes.
kwa kiasi kikubwa. Maeneo mengi yaliguswa, lakini maeneo lile pia liliguswa kiasi kikubwa na zile vurugu za Oktoba 29 na iliathirika zaidi kwenye zile vurugu.
Yaliathirika zaidi.
Kwa hiyo jana alikuwa akizungumza pale, na moja kati ya njia za kurekebisha yale sasa ni kutumia fedha hiyo ambayo ilikuwa itumike kwenye uhuru kwa ajili ya maboresho.
Huyu hapa.
Nitoe kauli ya mwisho. Mheshimiwa Rais ameelekeza tarehe 9 hakutakuwa na sherehe za kuadhimisha hiyo Desemba 9, na gharama ya fedha ambazo zilikuwa zitumike kwenye sherehe ameelekeza ziende kutengeneza miundombinu hii iliyoharibika. Kuanzia leo, sekta zinazohusika mkae mratibu fedha zile zote ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe, Mheshimiwa Rais ameelekeza ziende kurekebisha miundombinu iliyoharibika.
Bwana usikia.
Ndio. Fedha ikarekebishe miundombinu.
Naona watu wanapiga makofi hapa.
Wewe usinune, yani wewe Hii ni hela ya serikali, kwa hiyo usinune kwamba umeikosa. Yaani huwezi yaani ni hela yetu. Unajua kuna mtu jana tangazo kama alimfurahishi kabisa kwamba nataka nimalizie kanyumba kangu kwenye hili jambo, sikiliza.
Fedha zile akisia chana hizo mambo wewe.
Au nitasafiri nitakuja Dar es Salaam.
Nataka nipate hela sikukuu hapa, sikiliza bwana.
Au kuna ile kusafiri Labda sherehe zinafanyika sehemu fulani.
So unajua mmetoka Mwanza wapi huko Mbeya.
Ameshaandaa kabisa na bajeti pale kwamba nitalala wapi na nini, nitakwenda kusherehekea uhuru kiofisi, yani anaiweka kiofisi kwamba
Nitapoa siku mbili siku tatu.
Ndio.
tatumia bajeti hii kusafiri mtoko fulani.
Mtoko fulani.
Ameshaandaa naye watano sita huko Dar es Salaam, kashaandaa na sehemu, shamwandaa na mtu huko Dar es Salaam kwamba tutakuwa wote hizo siku tatu.
Basi.
Sikiliza, hizo sherehe hazipo.
Bwana, taarifa nyingineyo?
Wakati anazungumza pia akazungumza kuhusiana na taasisi za kidini ambapo alisisitiza kufuata taratibu, lakini akiagiza kwa waziri mwenye mamlaka hayo ya mambo ya ndani kulifungulia kanisa la Ufufuo na Uzima
Ndio.
linaongozwa na Josephat Gwajima, lakini akitoa miezi 6 lipewe uangalizi.
Ndio. Yaani baada ya kufunguliwa sasa.
Lipewe uangalizi ndani ya miezi 6, lakini pia akimtaka waziri wa mambo ya ndani kuangalia sasa kanuni upya za usajili wa makanisa na kuwapa miongozo mipya ambayo itafanya mambo yaende kwa amani.
Ndio. Kwa hapo mambo yakikaa vizuri nini nini, basi wana mzigo na unarudi narejea pale.
Unarejea. Sasa hapo hatujajua upande wa kanisa lenyewe, lakini serikali imeshazungumza kwamba warejee, ibada ziendelee.
Ibada ziendelee.
Inawezekana unawaza kama ninachokiwaza mimi.
Kwamba
Kwamba
Yani
mimi nilikuwa nasubiri.
na mimi basi nasubiri. Ngoja tusubiri.
Tusubiri tu. Tusubiri. Wengine jana kanipigia simu nikamwambia sikiliza.
Yule vipi nani?
Vipi hauwezi kuwa mtego? Nikamwambia sikiliza bwana. Serikali mtege nani bwana wewe?
Tusikie mjomba. Kanisa la Ufufuo na Uzima. Sio? Lifunguliwe. Iya. Kwaje hapa mjomba? Kwani
Kwa kuna changamoto eh?
yani kuna wakati inakuja inaondoka.
Sio mtu mzuri huyu niliyeko naye hapa basi tu yani. Tunakaa naye kwa sababu ni mfanyakazi mwenzetu tu.
Unashangaa rafiki yangu.
Unaona kila hiyo unaona sasa mpaka acheke yani.
Hii hapa basi twende.
Msamaha kwa vijana ambao walishiriki bila kuwa wanajua kitu gani kinachoendelea. Kazi yetu sote wa Tanzania. Na hata sasa ametoa msamaha kwenye taasisi za kidini ambazo na zenyewe kulikuwa na msukosuko hapa na pale. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, natambua huko hapa. Baada ya hapa, fuatilia utaratibu mzuri, fanya utaratibu mzuri, ziandikie upya taasisi za kidini, miko yao, masharti yao ya uandikishaji yanafikia wapi, na vile ambazo zilikuwa na shida shida, wape uangalizi wa miezi 6. Natambua ilikuwepo hii moja ya Ufufuo na Uzima, kaifungulie, ifungulie, wape masharti ya uangalizi ndani ya miezi 6. Ziandikie taasisi za kidini zote kuzikumbusha miko na mipaka ya ufanyaji kazi sawasawa na sheria na katiba ya nchi yetu na masharti ya taasisi na masharti ya usajili waliopewa.
Umesikia eh? Sawa.
Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba huyo akimwagiza pia na kutoa taarifa rasmi sasa kwamba taasisi za kidini zipewe kanuni na nini, uangalizi mzuri, lakini Fufuo na Uzima lile lifunguliwe na lipewe uangalizi wa miezi 6 wakati wakiendelea kufanya shughuli zao.
Ndio. Ndio. Lifunguliwe.
Umeona eh?
Sawa, kama mambo yako hivyo.
Sisi tusubiri tuone sasa mwendelezo wa hapo.
Bana. Au mchungu atakuchambua?
Chungu ni miongoni mwa wale ambao waliniuliza jana kwamba sikiliza, Mtei vipi?
Mimi sitakuuliza chochote bwana.
Huu si mtego. Nikamwambia sikiliza bwana, serikali mtege nani bwana?
Mimi kuna oh, ya sema, wewe vipi wewe yule? Nikamwambia bwana, kuna viongozi wao kaulize. Si ndio majibu sahihi?
Sasa ni muda wa sisi waandishi kuwauliza wahusika kwamba mnarudi lini.
Wahusika Yaani si Unanielewa lakini mchungu.
Mnarudi lini?
Wewe, hiyo kauli ya waziri mkuu.
Yani sio sisi hatupo kwenye kauli.
Sisi hatuzungumzii kauli ya waziri mkuu, tunazungumzia sasa
Sisi hatuko kwenye kauli. Tunazungumzia watu wanaouliza.
Ah, mimi nishakuelewa.
Sasa wewe sasa
sababu kauli ikishatoka inahitajika sasa uamuzi wa wahusika kurudi.
kurudi huko nani.
Watarudi lini, watarudije, ndio swala la kusubiri sasa.
Yaani kwa mfano umeona kama sisi hapa watatu labda, sababu bwana tunakutana kwa Lupokela.
Sasa kwa sasa ni uamuzi wa moja mmoja sasa kwamba wewe utaenda saa ngapi na nini ni, lakini tamko lishatoka kwamba
Wewe sasa moja moja vipi utakujaje saa ngapi?
Sawa, sawa.
tukutana kwa Lipokela.
Wewe unakuja saa ngapi mfano ndio tumeelewa bwana weekend tunakutana pale kwangu.
Tuondoke, tuondoke.
Wewe utakuja saa ngapi yani? Ndio tunasema kwenye story nyingine bwana.
Bwana, kwingineko nimeona mitandaoni huko hii taarifa niliona kwenye mitandao, lakini nimekuta kwenye gazeti nikaona watu basi wameipa taarifa ya ukubwa.
Hebu.
Ameandika watu wanakataa ubaguzi wa itikadi za dini mitandaoni.
Basi tuachie huko.
Kaona safi.
Ah, yes.
Kaona hii ime watu wameamua kuipa ukubwa. Mkutana hiyo taarifa sana kwenye mitandao.
Trending fulani hivi ambayo imekuwa ikiendelea
Trending fulani ambayo ina kama masiara, lakini kuna kitu inakufundisha ukikutana nayo, kuna kitu inakupa kuhusu watu.
Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Kwenye comments, kwenye nini huko.
Na inaonyesha vile vile nilikuwa naiona mimi na niliona kwenye Mwananchi nikatafakari.
Gazeti la Mwananchi uliona.
Of course gazeti la Mwananchi kwamba kuna mitandao ya kijamii imekuwa ni jukwaa la kuweza kuunganisha watu, hata kuondoa mtazamo fulani hivi kuhusu mambo fulani ambayo yanatokea kwenye jamii. Kwa hiyo sasa hata siasa zetu sasa hivi zimebadilika sana. Yaani siasa ambazo sasa hivi zinaamuliwa zaidi kwenye mitandao nini ya kijamii.
Ya kijamii.
Kwa hiyo gazeti la Mwananchi, na ukiona hapo ni wamekipa kichwa cha habari kikubwa kabisa, uzito, yes, wakataa ubaguzi wa itikadi
Uzito wa hali ya juu.
Itikadi.
za kidini. Kwa hiyo kuna hiyo ambayo unaiona kwamba watu wanatumia, na hii ndio hoja msingi kwamba tutumie mitandao ya kijamii kwa lengo la kujenga mshikamano.
Safi sana bwana Mchungu mjomba.
Bwana, sasa kuingia kazini ni saa 1:30.
Sio saa 2 tena.
Saa 2 bwana wewe.
Saa 2 kwaga wapi?
Yaani bwana wewe. Chungu vipi bwana?
Hawa ndio wachelewaji hawa.
Nilikuwa nakuja hiyo jana nimeiona na trend kwenye mitandao.
Naibu waziri wa TAMISEMI jana alifanya ziara kwenye shule moja, akasaini kitabu cha wageni saa 1:30.
Ndio.
Akajikuta yeye ni wa kwanza kwanza.
Mama yangu wewe. Yaani mheshimiwa waziri anakuja.
Amewahi kuliko watu wote.
Amewahi kuliko watu wote.
Yaani sasa bosi hapa anatoa tangazo, jamani kesho nakuja, wale enda bila taarifa.
Sasa hiyo taarifa saa 1:30 mimi ofisini.
Watu wangewahi.
Sasa serikali imeagiza watumishi wa umma wafike katika maeneo ya kazi saa 1:30 asubuhi, waanze kazi mara moja hadi saa 9:30 alasiri. Naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Reuben Kwagilwa alitoa agizo hilo kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe alipofanya ziara ya kushtukiza katika shule ya msingi Kisasa jijini Dodoma jana.
Ndio. Kiara. Ndio.
Anasema mimi nimefika hapa saa 1:30 asubuhi.
Ndio.
Lengo ni kutoa maelekezo nchi nzima kwa watumishi wote nchini walioko chini ya ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI wazingatie kanuni za huduma za watumishi wa umma za mwaka 2009 ambazo zinatutaka watumishi wote wa umma kufika eneo la kazi saa 1:30 na kuhudumu kazini hadi saa 9:30 alasiri.
So unakuja muda unaotaka wewe. Wewe vipi bana?
Akuja saa 4.
Wewe unafanya
Unakuja saa hapo, alafu kuna wengine utasikia ukienda pale ukiwahi utasikia.
Watumishi wote ambao wako chini ya ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI wazingatie kanuni za kudumu za watumishi wa umma za mwaka 2009 ambazo zinatutaka watumishi wote kuripoti eneo la kazi saa 1:30 na kuanza kazi mara moja na kudumu kazini mpaka saa 9:30.
huyo hapo. Ndio.
Wakati nimefika hapa nimesaini kitabu, nikawa mtu wa 16 kusaini kwenye shule ambayo ina walimu karibia 55.
Oh oh. Oh oh.
Ninatoa maelekezo nchi nzima kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI Profesa Shemdoe, watumishi waliopo chini ya wizara yetu, Wizara ya TAMISEMI, wakazingatie kufika kazini saa 1:30 kufanya shughuli zao mpaka saa 9:30 alasiri.
Ni wizara.
1:30. Yaani kwa sasa tunavyozungumza bado kama saa moja tu.
Sasa
Siku na mbili inaenda dakika 25 26.
Bado saa 1.
Bado kama saa moja hivi.
Kwa
Kwa hiyo hakikisha na nusu, saa 1:30 uko ofisini.
Hakikisha 1:30 upo ofisini, mtumishi wa umma.
Kwa mfano kwa walimu, tunaingia saa ngapi wanafunzi sisi?
Wanafunzi ilikuwa na saa 2 darasani.
Sisi saa 2 sisi tulikuwa tunatolewa mkuku mkuku kuhesabu namba, umesahau?
Ndio.
Lazima uhesabu namba saa 12 kamili.
Saa 12 kamili.
Ilikuwa hivyo. 12 kamili. Unatoka kwenu saa ngapi utajua.
Utajua.
Lakini walimu wakuti wote hatuchongeani.
Tuchongeane.
Hatuchongeani, lakini ni jambo la kawaida.
Hivi hii haingii huku taasisi huku binafsi huko ifike au huko tunajipangia huko?
Kwa hiyo unashangaa, hospitalini huku. Taasisi binafsi hapana.
Au huko mnapangiwa na muhusika sasa na mwekezaji, si ndio hivyo?
Tajiri.
Ila ili sisi tungefaulu.
Nataka kujitafutia sehemu ya kujielezea sasa.
Kama ni sisi tungekuwa tuna pass.
Inashindikana.
Yaani ulikuwa unataka kusemaje?
Nilikuwa nataka nijue huku
Nimependa kusema mwekezaji.
taasisi binafsi
Kwamba na wewe upeleke saa, unataka na wewe upeleke saa 1:30?
tunaingia saa ngapi? Nimepiga mahesabu hapa ya saa 1:30 mpaka saa 9:30.
Hapo jamaa. Ngoja kwanza. Kwani masaa yanafahamika?
Nilikuwa nataka nikae clear hapa redioni.
Au unataka mwongozo huu uje mpaka
Nataka mwongozo wa waziri autoe.
Ngoja kwanza.
wewe mwongozo, au unataka mwongozo mpaka huku kaka? Unataka mwongozo mpaka huku.
Waziri amesema ukiingia 1:30 mpaka 9:30 unahesabu.
Mpaka 9:30.
Sasa wewe umeingia saa ngapi kwani?
Sasa shida nini?
Saa 10.
Nimepiga masaa yako 8.
Nimegundua waziri huku akifika huku atashangaa sasa. Naongelea 1:30, kuna mtu anaingia saa 10.
Waziri usije.
Waziri atashangaa sana. Anasema basi sitoi mwongozo tena.
Wewe unadamka.
Sisi hatuamki.
90.1.
Imekuwaje tena?
Sisi hatuamki asubuhi. Sisi tunadamka.
I say, anyway, mjomba, hebu tuendelee bwana story nyingine. Da.
Sawa bwana. Taarifa nyingine ni BOT, nimeona wametoa taarifa ya kuonya upotoshaji. Maana ya benki za biashara, unaweza kwenda kuipitia kwenye mitandao huko, nimeona hata kwenye magazeti pia. Ilikuwepo kwa ukubwa wake. Hizo ndio taarifa kubwa ambazo zilikuwepo, zimezungumzwa sana jana na sisi tumeona tupite nazo walau kwa uchache.
Ndio. Ingawaje pale Zanzibar pia niliona jana Rais Mwinyi ameongoza kikao kazi cha mawaziri.
Mawaziri. Sasa hizi ni muda wa kazi huu. Huu ni muda wa kazi.
Ameongoza pale Zanzibar.
Ndio mwanzo mwanzo huku lazima useti standard yako.
Ndio.
Watu wakuelewe unataka nini. Kwa mwanzo huku usipoonyesha unataka nini, ndio maana tunaona mawaziri huu ndio muda ambao anafanya kazi sana.
Na Rais Mwinyi sasa hivi
Sio kwamba ni bahati mbaya, ana seti ile watu wajue kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Ndio
Rais Mwinyi anasema kwamba sasa hivi ataongeza ukali sasa hivi.
ukali. Lazima.
Ataongeza ukali.
Umeona Dr. Mwinyi akemea vikao hoteli za kitalii.
Sa. Akemea?
Vikao hoteli za kitalii. Sawa bana, Rais wa Zanzibar ameagiza makatibu wakuu wa wizara waache kuidhinisha vikao vifanyike katika hoteli za kitalii.
Yeah. Yaani hoteli kubwa kubwa ile. Chungu, Exaudi, Lupokela, kikao chetu tutafanya
Hoteli chai ndio bei za Brother K zile kikombe 75,000.
Bwana, tunarudi hapa kwa ajili ya Lenzi. Endelea kuwa nasi.
Usitoke, usitoke.